Chochote ambacho hakibadiliki, na nilishasema katika maisha siku zote mabadiliko yanaendelea kutokea, na mabadiliko hayo yanayoendelea kutokea yanaweza yakawa ni mabadiliko chanya au mabadiliko hasi, yanaweza yakawa ni mabadiliko mazuri au mabadiliko mabaya, kila siku. Na ndio maana Biblia inasema ijapoangalia ni kile kinachotokea ndani, mabadiliko ya ndani. Kwa maneno mengine ni kwamba Gehazi pamoja na kuwa karibu na nabii Elisha, nabii Elisha alipokuwa anabadilika kutoka utukufu hadi utukufu, haikuwa hivyo kwa Gehazi. Na ndio maana tunaona tofauti hii ambayo ikaja kujitokeza. Na kundi hili la Gehazi linawakilisha watumishi wote wasio na mabadiliko chanya katika maisha yao, waliojiingiza katika huduma kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe. Kwenye Yohana, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Yohana 10, Yohana 10, 12, 13 tunasoma hivi: mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, umona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mungu atusaidie sana. Unaona ili kundi la Gehazi, ili kundi ni watu waliojiingiza, ni wachungaji waliojiingiza wakiwa na maslahi yao au na faida yao. Ndio maana kwenye Biblia sehemu nyingine Mungu anasema, anawakataa wachungaji, anasema mimi sikuwatuma, na anasema hawa wachungaji wanakula kondoo zao. Kwa nini wanakula kondoo zao? Kwa sababu wao wameingia tu kwa sababu ya kipato, kwa ajili ya kujinufaisha, kama ilivyokuwa kwa Gehazi. Hapo alipokuwa anafuatia zile zawadi hapo Gehazi alipokuwa anafuatia zile zawadi kwa Naaman, ndipo ilipojulikana kwamba kumbe huyu ameingia kwenye huduma sio kwa nia njema, bali nia yake ni kujinufaisha. Kwa hiyo alikuwa anatumia ile nafasi ya kuwa karibu na nabii Elisha kujinufaisha. Si unaona akaenda akapewa zile mali na Naaman, akaenda akazificha, lakini hata hazikumsaidia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwenye Warumi 16, 17, 20 tunasoma hivi: ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume na mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao wenyewe. Na kwa maneno laini na ya kujipendekeza Waidanganya mioyo ya wanyofu. Maana utii wenu umewafikilia watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Naye Mungu wa amani atamseta chini ya miguu yenu upesi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaona Mtume Paulo anapoandikia Warumi anawasihi juu ya kuangalia hawa watumishi waliokengeuka ambao wamejiingiza katika huduma na watu wengi wanawakimbilia kwa sababu wana vitu vya uongo vya kushawishi akili za watu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na kundi hili ni watu ambao ni giza kama alivyokutangulia kusema. Maandiko sehemu nyingine anasema nuru ikiwa giza linakuwa giza gani? Yaani nuru ikabadilika. Kulikuwa na nuru hapa kama hivi taa zinawaka, lakini ghafla ingekuwa ni usiku sasa. Ghafla taa zimezimika kama umeme unavyokatika. Hilo yani kutoka nuru na kwenda giza, hilo giza linakuwaje? Linakuwa ni giza zito. Kwa hiyo watumishi hawa wanakuwa kwenye giza zito, wenyewe wamepotea, lakini wanawapoteza na wengine, na wanakuwa ni sawa na chumvi iliyoharibika, yaani wamepoteza ladha kwa kukosa tu mwitikio mzuri wa Injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo ni uweza wa Mungu unaoleta mabadiliko, unaoweza kuwabadilisha, lakini kwa sababu wao wamekataa, wamepoteza hiyo ladha. Na tayari mtu tu akirudi nyuma, mtu yote anaporudi nyuma, alikuwa mtumishi mzuri wa Mungu, tayari shetani atamtumia. Kwa hiyo hawa watumishi walio wengi sio kwamba walikuwa hivyo, lakini wamebadilika kama Gehazi alivyobadilika. Na unapobadilika ni lazima yani kuna mambo mawili tu, uwe upande wa nuru au uwe upande wa giza. Na unapokuwa upande wa giza umejipeleka kwa shetani, atakutumia. Ndio watumishi ambao wanatumiwa na Ibilisi. Na ni muhimu kutambua makundi haya mawili kwa sababu makundi haya yote mawili yana athari zake, yana impact. Ukielewa athari zake itakusaidia kutambua na kujitambua upo kundi gani na kundi gani linaweza likakusaidia, yaani uwe katika kundi lipi. Haleluya, haleluya. Utumishi uliotukuka unazingatia vigezo na masharti. Ndio maana Elisha alikataa. Ndio maana Musa alikataa, kwa sababu Alikuwa anazingatia masharti. Na kundi hili la Elisha au kundi la nuru na chumvi ndilo kundi ambalo Mungu analitegemea kuleta mabadiliko chanya au kukabiliana na hali zote ambazo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana tunaona kile kilichotokea mbele ya nabii Elisha, nabii Elisha alikishughulikia kwa gharama yoyote ile, kuhakikisha mambo hayaharibiki, kuhakikisha utumishi wake unaendelea, kuhakikisha miujiza kama ambayo Naamani amepokea inaendelea. Kwa sababu hiki kilichotokea, kama Elisha nabii asingekishughulikia, basi kingeweza kuleta matatizo katika huduma yake, kingeweza kuwa mwiba katika matatizo, katika huduma yake. Na sifa ya utumishi uliotukuka ni kushughulikia changamoto zote kikamilifu. Jinsi nabii Elisha alivyoshughulikia jambo hili, unaweza kusema lilishughulikia kwa maamuzi magumu na kwa ukali sana. Kuna wakati ambapo inabidi wewe kama mtumishi kwenye nafasi yako, ili kulinda huduma, inabidi ufanye maamuzi magumu ili huduma iendelee kuwa salama na wewe pia uendelee kuwa salama. Mungu akamwambia Musa, ukifanya tofauti na vile nilivyokuagiza nitakufadhaisha wewe. Kwa hiyo utumishi uliotukuka ni pamoja na kusimama vizuri katika nafasi yako. Ndio maana maandiko yanasema kwa sababu tuna karama zilizo mbalimbali, ikiwa ni unabii tutoe unabii, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kuonya katika kuonya kwake. Kwa hiyo nabii Elisha alisimama katika zamu yake, na Mungu atupe neema watumishi wote katika kipindi hiki ambacho dunia inatikiswa na mafundisho ya uongo. Watumishi walio kwenye kundi hili, ni wakati wetu sasa kusimama, kwa sababu Mungu anatutegemea sisi, na pia kuombea watumishi wa jinsi hii. Yesu akasema mavuno ni mengi, bali watendakazi ni wachache. Kupata watumishi aina ya nabii Elisha wakati huu ni kitu kigumu sana. Ni mtumishi gani ambaye amelala na njaa alafu aletewe chakula akikatae, aletewe pesa azikatae? Ni mtumishi gani sasa hivi? Sisemi kwamba hawapo, wapo, lakini ni wachache. Na maombi ndio yatakayofanya wazaliwe watumishi wenye sifa ili mabadiliko yaweze kutokea. Hawa watumishi ambao wapo kwenye kundi la giza wamepata nguvu kwa sababu hakuna watumishi wengi upande wa nabii Elisha, ni wachache. Kwa hiyo unajikuta watu wengi wanapotafuta miujiza ndipo wanapokosea na kuangukia kwenye kundi hilo lisilozingatia vigezo Na masharti. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tutaangalia athari hasi za kundi hili, kundi la Gehazi. Ni athari gani ambazo zinapatikana kwenye kundi hili? Chanzo cha kuzaliwa kundi hili ni uamuzi mbaya kwa mtu ambaye ameokoka kama Gehazi. Kilichomwondoa kwa nabii Elisha ni uamuzi mbaya aliochukua, uamuzi wa kinyume, kinyume na mtumishi wa Mungu, kinyume na neno la Mungu, kinyume na Roho Mtakatifu pia. Huo ulikuwa ni uamuzi mbaya, na huu uamuzi ulitokea kwa sababu Gehazi hakukubali kubadilika. Gehazi hakukubali kubadilika, hakukubali kuwa na mabadiliko, kama ilivyo kwa watu wengi tulionao sasa hivi kwenye makanisa, kwenye majumba ya ibada, watu wanaingia na kutoka, lakini wako vile vile, hawana mabadiliko. Pamoja na injili yenye uweza na mamlaka kuhubiriwa, lakini watu hawana mabadiliko. Watu hawataki kubadilika kama ilivyokuwa kwa Gehazi. Na hawabadiliki, hakuna sababu nyingine yoyote, ni kwamba tu hawajafanya uamuzi. Usipofanya uamuzi wa kubadilika, huwezi kubadilika, haiwezi kutokea. Watumishi wote ambao walikuwa na utumishi uliotukuka walifanya uamuzi. Ndio maana tunaona maandiko yanasema hata Musa alipokuwa mtu mzima alifanya uamuzi, na alipofanya tu uamuzi, ule uamuzi ndio ulimpelekea kuanza kupokea mabadiliko chanya. Kuna uamuzi mzuri unaokupelekea mabadiliko chanya, lakini kuna uamuzi mbaya unaokupelekea mabadiliko hasi. Uamuzi ambao unakupeleka kushindwa, ndio uamuzi ambao Gehazi alikuwa ameufuata au alikuwa ameufanya. Kwenye ile Luka 13 mstari wa 8 mpaka wa 9. Luka 13 8 mpaka 9. Luka 13 8 mpaka 9. Akajibu akamwambia, Bwana, uwache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Ndio maana nikakwambia huyu Gehazi kama kuvumiliwa alishavumiliwa sana, lakini aliendelea kuwa na udumavu wake, kutosaidika, kutokuwa na mabadiliko. Na kosa lake kubwa kwa sababu alikuwa karibu na nabii Elisha, ina maana huduma zote za kiroho alikuwa anazipokea. Yeye anapokea tu, lakini hazimsaidii. Wakati lengo la zile huduma ni kumbadilisha, kutiliwa samadi, anapokea samadi, anapaliliwa, anatiliwa maji, huduma zote anazipokea. Ni kama vile Wewe unatumia maji, unatumia umeme, unategemea nini mwisho wa mwezi? Hizo sio bure unazopata, ni lazima ulipe. Inapofika mwisho wa mwezi unaletewa bili ya maji. Luku inapoisha unatakiwa ulipe, ununue luku nyingine. Na Yesu akasema kwa wale ambao walikuwa wanamsikiliza lakini anaona hawana mabadiliko, Yesu akawaambia, mimi siwahukumu kwa sababu hamna mabadiliko. Nawafundisha neno langu lakini hamna mabadiliko. Lakini kitakachowahukumu ni neno hilo hilo mlilosikia siku ya mwisho, litasimama kuwahukumu. Na maandiko sehemu nyingine anasema aliyepewa vingi vitatakiwa vingi kwake. Na kwenye Yohana 3:19 anasema na hii ndio hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao yalikuwa ni maovu, yalikuwa ni mabaya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwenye Timotheo wa pili 3:7, Timotheo wa pili 3:7 na 8 anasema wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Hapo unaweza kusema na kama vile Gehazi alivyopingana na nabii Elisha, ndivyo na hawa wanavyopingana, kina Yane na Yambre waliotajwa kwenye hayo maandiko. Lakini Yane na Yambre sio wale tena, wala sio Gehazi tena, bali kuna watu ambao wako kwenye makanisa, hata hapa wapo, wanapingana na watumishi wa Mungu. Matokeo ya kupingana, anasema ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Kataliwa kwa mambo ya imani kwa sababu ya kutokuwa na mabadiliko. Na hata wakifundishwa usiku na mchana hawawezi kupokea mabadiliko. Jiwe ukilipika litaiva, au yale mawe ambayo yako baharini, si linaishi na maji, linalainika. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hayo yote yanatokana na uamuzi. Yaani shida ni kutokuamua tu. Hakuna shida nyingine. Msingi wa utumishi uliotukuka unaanza na uamuzi. Kuna mambo ambayo inabidi uyakatae, kuna mambo ambayo unatakiwa uyakubali na uyatimize kwa gharama yoyote ile. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema, nimeamua sitarudi nyuma, hata iwaje, hata iweje, sitarudi nyuma. Kuna nyimbo zile za tezi, anasema nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Hata ikitokea baba na mama wameniacha, sitarudi nyuma. Uamuzi wa kuokoka, uamuzi wa kumtumikia Mungu Ni wa gharama, sio utani, sio mchezo. Ndio maana Yesu akasema, ni nani kwenu anayetaka kujenga mnara au kujenga nyumba asiyeketi chini na kutafakari na kuona kama ana uwezo atamudu yale yaliyoko kwenye huo ujenzi, hizo gharama zilizoko kwenye huo ujenzi. Yesu akasema, mtu yoyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate. Watu wengine wakachonga misalaba hii ambao kaanza kutembea nao, kukicha asubuhi anaondoka na msalaba wake anatembea nao. Tafsiri mbaya ya maandiko. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo uamuzi huu ndio unaoleta athari mbaya au matokeo mabaya katika kundi hili. Tokeo la kwanza ni kuwafanya wahitaji waamini uongo. Kuwafanya wahitaji waamini uongo. Mstari ule wa 21 mpaka 23 tunaona hapa Naaman alikuwa ndiye muhitaji, lakini Gehazi alipomfuata Naaman alimwamini au hakumwamini kwamba ametumwa? Alimwamini na akampatia vitu alivyotaka. Ndivyo ilivyo. Watumishi wengi wa uongo wameaminiwa na wahitaji, wameaminiwa kwamba wanaweza kutatua shida zao, wameaminiwa kwamba wanaweza kutenda miujiza, lakini kumbe sio. Ile Matendo 8:9-13. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa. Unaona huyu Simoni kaaminiwa. Wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu. Na ndivyo watu wanavyoamini na kushadidia mitume wa uongo ambao wanawadanganya watu. Wanafanya kama hivi ilivyotokea wakati ule wa Simon. Sikiliza wanavyosema. Wanasema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Kumbe alikuwa ile miujiza alikuwa tu anatumia uchawi kuwadanganya. Lakini walipomwamini Filipo, hawa sasa mwisho wao wa kudanganywa, amepatikana mtumishi mwenye sifa anayezingatia vigezo vyote, mtumishi kama nabii Elisha ametokea sasa katika mji wa Samaria na Filipo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Filipo ameingia katika mji wa Samaria, mji wa mapepo, mji wenye uchawi, akahubiri Injili, Injili ya Kristo yenye uweza. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ndio ikawa mwisho wa yule nabii wa uongo. Maandiko yanasema wakamsikiliza kwa maana hiyo inaendelea habari za Simon. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo, Ufumbuzi wa watu ambao wamedanganywa na miujiza inayofanywa na watu kama Simoni, ufumbuzi wao ni kuamini Injili. Wanaweza kutoka katika mtego kwa kuamini tu Injili. Kwa sababu maandiko hapa anasema, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Miujiza ya Mungu ni mikubwa kuliko miujiza ya shetani. Hapa tunaona miujiza ya shetani inamezwa na muujiza wa Mungu na miujiza ya Mungu. Haleluya! Na cha kushangaza, ule mstari unaofuata anasema, na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo. Haleluya! Haleluya! Ngome ikaanguka. Ina maana hata wale wote ambao walikuwa wanamwamini Simon sasa wameingia kwenye kundi la nuru. Wametoka kwenye giza, wameingia kwenye nuru. Haleluya! Haleluya! Maandiko yanasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Baada ya kuamini, Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Kilichomponza Gehazi hakuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, sababu Roho Mtakatifu angemsaidia kuepuka ile tamaa ya mali. Lakini athari nyingine ni kuwajeruhi, kuwaumiza na kuwanyang'anya mali zao na kuwaacha hoi na kisha kuwatelekeza. Ile Luka 10 mstari ule wa 30 mpaka 37. Mstari ule wa 30 anasema, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule Aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unaona athari za kundi hili, limesha jeruhi watu, watu wameshaumizwa, watu wengine wamesafiri kutoka vijijini wakasafiri mpaka Dar es Salaam, mahali ambapo hawa manabii wa uongo wapo. Wametumia gharama kubwa, lakini hakuna walichopokea zaidi ya kutapeliwa. Wamejeruhiwa, wameumizwa, wamenyang'anywa mali zao, wameachwa hoi na wametelekezwa. Sasa hawa wana msaada gani? Ndiposa Yesu anakuja na mfano huu wa Msamaria mwema. Anasema hawa waliotelekezwa wanamhitaji mtu, wanahitaji mtumishi mwenye utumishi uliotukuka, utumishi wenye sifa, utumishi kama aliyokuwa nao Nabii Elisha, utumishi ambao alikuwa nao Yesu. Yesu anasema kwenye ile Yohana 10:10 b,